Hii ni Mpenja TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo ya kila siku. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka. Wapo mashabiki ambao huonekana sana mara nyingi katika viwanja tofauti vya ligi kuu ya NBC ya Tanzania. Hapa nazungumzia wale ambao huwa wanatoa mapovu, wale ambao huongea sana, wale ambao watu huwaona sana uwanjani. Leo tumekuja hapa mtaani, tupo Magomeni Kagera kuweza kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Hapa nakwenda kuzungumza na Akili Makame. Ukiachana na soka, anafanya shughuli gani? Huwa tunamuona tu uwanjani. Je, kazi yake ni ushabiki? Analipwa yeye na timu au inakuwaje? Tupo hapa Magomeni Kagera kuweza kuzungumza naye, tujue maisha yake halisi, kazi anayofanya. Lakini je, akifungwa huwa anarudi vipi hapa Magomeni Kagera? Akishinda pia anarudi vipi hapa Magomeni Kagera? Twende tukazungumze naye. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. GF Trucks and Equipment Limited, pia ingia Instagram andika GF Trucks, lakini pia tunadhaminiwa na Merere Sportswear. Twende kwa Akilimali Makame tukamsikia anasema nini. Mchezo huwa tunaishi mpaka nje ya uwanja. Tupo hapa tunazungumza na Akilimali Makame. Nataka kufahamu mengi sana. Nimefika kwenye goli. Hili ndio goli lake bwana, yeye ambaye huwa anashughulika kila siku. Karibu tuzungumze na Makame. Bwana, kwanza ili jina la Makame ni jina lako au likoje?
Hili jina mimi nimepewa na watu tu. Ya, nimepewa na watu kutokana na harakati zangu za ushabiki nikakutana nalo. Akilimali Makame pia nimepewa na watu. Kwa hiyo Akilimali nilipewa kivyake na watu wengine, na Makame pia nikapewa na watu wengine kama kawaida.
Bwana, mimi nikushukuru. Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha kwa sababu nimezunguka zunguka mpaka nimepapata hapa. Haikuwa kazi rahisi. Nashukuru kwanza kwa kunikaribisha, lakini si watu wengi wanaopenda bwana njoo njoo kazini kwangu. Wewe umeniambia nije leo.
Kama kawaida fresh. Karibu sana. Mimi ndo ninapatikana hapa njia panda ya Kagera hapa au Magomeni Kagera.
Na hapa ndipo dukani ambapo wewe unafanya kazi kila siku.
Ya hapa ndo kwangu mimi. Mimi napatikana hapa, watu wengi wanajua na wasiojua. Ukifika tu njia panda ya Kagera hapa au Magomeni Kagera, kituo cha mwendo kasi, ukishuka ukiuliza Akilimali Makame dakika 0 tu, kwa sababu harakati ni nyingi sana tunazozifanya.
Tunakutana uwanjani mara nyingi sana kuishabikia Yanga. Yaani wewe siku ambayo sijawahi kukuona unashabikia timu nyingine zaidi ya Yanga na timu ya taifa, Taifa Stars. Huwa unatokea hapa kwenda uwanjani?
Ya mara nyingi huwa natokea hapa. Hata nikitoka hata kwa mfano Yanga inacheza saa 1. Mimi nikitoka asubuhi nakuja na vifaa vyangu kabisa hapa. Ya, nikija navyo hapa mimi ikifika muda wa kuondoka naondokea hapa.
Vifaa hivi ambavyo ni jezi.
Jezi ya labda kama laba nini nakuwa natoka navyo naviweka hapa, ndio nakuwa naondokea hapa naenda uwanjani.
Umeanza lini kuishabikia Yanga?
Nimeanza 1994 kuishabikia Yanga nikiwa 94, nikiwa na mwaka mmoja tu nimeanza kuishabikia Yanga.
Okay.
Nafikiri nilikuwa sijatimiza hata mwaka nilikuwa naishabikia Yanga. Mpaka leo bado naishabikia Yanga.
Umejuaje? Kwa sababu huna hata mwaka mmoja, umetambuaje kama ulianza kuishabikia Yanga?
Ukiwa na mwaka mmoja unajitambua. Yaani kwa mimi labda nilikuwa kitofauti, mimi nilikuwa najitambua nikiwa na mwaka mmoja na najua kabisa Yanga ni nini, kwa sababu sisi kwenye familia yetu kulikuwa kuna upinzani wa hizi timu mbili. Upinzani wa watu wawili tu ambao babangu mimi ambaye ni mzee Daniel, maana mimi jina langu kamili naitwa Method Daniel Chem. Sasa huyo mzee Daniel yeye alikuwepo anashabikia Simba, lakini vile vile kakaangu wa kwanza alikuwa anashabikia Simba. Alafu familia nzima wakina shangazi, wajomba, babu, bibi wote ni wanajangwani. Kwa mimi nilikopishwa hivyo vitu kutoka kwa familia nzima, hususan mama yangu anaipenda sana Yanga sana. Kila kitu alichokuwa akinunulia kilikuwa ni cha kijani na njano. Vitu vyote alivyokuwa ananunulia yeye ni vya kijani na njano. Mimi vya mzee nilikuwa nakataa kwa sababu alikuwa ananiletea rangi ambazo sizielewi. Ya, kwa hiyo nilianza kueleweshwa vitu wakati niko mdogo sana mpaka nakuwa najua Yanga ni nini, na mpaka leo ndo maana naipenda sana Yanga.
Hii style yako ya nywele hii, bleach hili, watu wanasema Wakongo wapo wengi Yanga, wachezaji wa Kikongo kwa maana hiyo tuna yani Kibangala, Jizu Moroko, wapo kina Makambo pale. Ni kama wana Yanga sasa hivi na Wakongo dam dam.
Dam dam. Mimi hata jezi za Kongo ninazo nyingi, timu ya taifa ya Kongo. Kila ikitoka jezi mpya ya Kongo nakuwa nanunua. Kwa sababu Kongo ndo yani Kongo naweza nikasema ndo inachangia kutupa furaha kwa kiasi kikubwa sana kwenye timu yetu ya Yanga. Ukiangalia namna wachezaji wa Kongo wanavyocheza, ukiangalia wanavyojituma, wanavyojitolea, yani napata tu moyo wa kununua jezi za Kongo kwa sababu najikuta hadi Kongo naipenda. Mimi ni mshabiki wa Kongo mzuri tu, Yanga na Kongo. Kwa hiyo napenda sana jezi za Kongo.
Ili hii style ushawahi kukutana na mtu labda anakufananisha wewe sio Moloko wewe?
Wengi sana watu wanifanisha na Jizi Moloko. Kabla hajaja Moloko alikuwa anasema mkoko mkoko, lakini alivyokuja Moloko watu wanasema nimefanana na Moloko. Mimi naitika kwa sababu wote nawakubali, kiwango cha mkoko nakikubali, lakini vile vile namna anavyocheza Jizi Dukapele Moloko mimi mwenyewe pia namkubali. Kwa mtu ukiniita Moloko mimi naitika, ukiniita Tonombe mimi naitika tu kwa sababu ni watu nao wakubali.
Hapa nakuita jina lako Method, wewe ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Unaonaje timu yako msimu huu kama shabiki na mwanachama wa Young Africans?
Mimi timu yangu kiukweli kwanza naiona ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa ukilinganisha na misimu mitatu ya nyuma. Ukimwangalia ukiangalia uongozi namna ulivyotulia, ukiangalia namna wanavyotenda kazi, lakini vile vile ukiangalia upande wa uwanjani wachezaji na benchi zima la ufundi, unaona kabisa kuna tofauti kubwa kati ya Yanga ya misimu mitatu nyuma na Yanga hii. Nafikiri wana Yanga wengi tulikuwa tunataka Yanga kama hii hapa. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitafuta miaka yote. Sasa tumeipata na ndio maana tunapata furaha. Yeah.
Una kipi cha kuambia wana Yanga msimu huu, kwa sababu msimu uliopita mlianza kuongoza ligi lakini mwisho wa siku kombe hamkuchukua na sasa hivi mnaongoza ligi. Wapo watu wanaosema kwamba ya mwaka huu kama ya mwaka jana.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba kitu ambacho kitatofautisha Yanga mwaka jana na Yanga mwaka huu, na sisi nje ya uwanja inabidi tujiandae kisaikolojia. Kuchukua ubingwa sio kazi ndogo, kwa sababu ukiangalia mtu unayekimbizana naye ni wa moto, sio mpole. Watu wanaokimbizana nao, ukimwangalia Dodoma anakuja, ukimwangalia Ruvu Shooting anakuja, ukimwangalia Coast, Mbeya City, hizi ni timu za moto sana ambazo lolote zinaweza kutokea kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tuna wapinzani wengi na inabidi sisi kama mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga kwa moyo mmoja inabidi tujitoe kwa asilimia kubwa, hata kama sio 100, at least hata 99, tuisupport timu. Ujue timu na mashabiki tunategemeana. Yaani mashabiki ongeza wachezaji na viongozi ndio mnapata neno timu. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tuisupport timu, tuweze kufanya kazi ngumu sana ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tumeumisi sana. Yeah.
Tumalizie hapa tuje tuzungumze pia kuhusu maisha yako binafsi. Ilikuwaje ukaamua kufanya biashara ya aina hii, biashara ya kuuza vifaa vya simu, CD na vitu kadha kadha, na sio biashara nyingine?
Mimi naangalia vitu ambavyo haviharibiki. Niliangalia kwanza vitu ambavyo haviharibiki.
Na nataka pia idea ya kufanya biashara hii, yani ulipataje pia?
Blaza yangu mimi anafanya biashara kama hii hapa. Kwa hiyo hata nilipokuwa mdogo nilikuwa namuona anafanya, umeona mwenyewe nikawa napenda kufanya biashara ya namna hii hapa. Kwa sababu ni biashara ambayo hutumia akili nyingi sana. Yaani biashara hautumii hesabu nyingi, yani kuumiza kichwa, umeona eh? Kwa hiyo yani unakuwa ni kitu fulani kama hizi tu, lakini maisha yanaenda kupitia biashara hii. Mtu anaweza kaangalia tu akaona mbona hizi tu, lakini ni biashara ambayo mimi naipenda. Kama unavyoona kuna Tigo Pesa, Airtel Money, huduma za pesa pia. Kwa hiyo mimi nakuwa situmie yani nguvu kubwa sana kwenye biashara zangu. Ndio maana hata waga napata muda wa kutoka, nikitoka kuna watu wanabaki hapa wanaendeleza, lakini sio kama natoka nafunga ofisi. Kwa hiyo kwa biashara yangu inaendelea. Ni rahisi, unaweza kumwacha mtu yote akafanya na ukakuta kila kitu kiko sawa.
Huo ukitoka uwanjani, kituo cha kwanza ni hapa.
Mimi nikitoka uwanjani ni faster tu niko hapa. Nikija na kuja naendeleza biashara zangu mpaka saa 7 usiku. Mimi napiga hapa mpaka saa 7 usiku. Saa 7 ndo nafunga, nafungua saa 11 asubuhi. Yaani hiyo ni kila siku. Kama ukija hapa saa 7 usiku unapata huduma, lakini vile vile ukija saa 11 asubuhi unapata huduma vile vile.
Unakuwaga na hali gani? Tufanye matokeo sasa, ndo amekuwa sivyo, mambo amekuwa si mambo, Yanga mmefungwa. Unarudi vipi hapa? Pia nataka kuzungumza na majirani hapa, huwa wanakukaribisha vipi wewe ukifungwa? Ukifungwa unarudi vipi hapa?
Nikifungwa kwa kweli kwa eneo hili mara nyingi waga siji. Huwa napita kule ng'ambo kule, napita upande ule naenda kulala kwa sababu Mimi nikija hapa kama Yanga imefungwa, kisema kweli nina upinzani mkubwa sana. Unajua eneo hili hapa mashabiki wa Simba ni wengi. Umeona? Kwa hiyo namna vurugu inavyokuwepo, namna watu wanavyocheka, na mimi mwenyewe ndio shakasirika. Kwa hiyo yani nakuwa nakosa raha sana. Yaani naona ni vyema niende tu nikalale ili nije kesho asubuhi, kwa sababu hata kidogo maumivu yanakuwa yamepoa. Hivyo anayekuwepo hapa anakuwa anajua kabisa kama kwamba naye anakuwa anajua kabisa kwamba Yanga ikifungwa huyu mtu haji hapa, lakini Yanga ikishinda ni mapema tu. Kwa hiyo hii inakuwa inajulikana kabisa. Mara nyingi huwaga siji.
Umeshawahi kulia kwa sababu ya Yanga?
Sijawahi kulia. Yeye nakumbuka nimewahi kuhuzunika. Yaani nimewahi kuhuzunika lakini sijawahi kulia. Ujue kuna ugumu sana kutofautisha kulia na kuhuzunika. Mimi nimewahi kuhuzunika na hii mechi sintaisahau. Nakumbuka ilikuwa ni Yanga, tulikuwa nyumbani tunacheza na Kagera Sugar nafikiri. Yeah. Nakumbuka ile siku hata leo kila nikifikiria namuona Mwaita Gereza. Yule jamaa alipiga mpira mkubwa sana, Yanga tulikufa goli 3-0. Nilihuzunika, ilikuwa dakika 88 nikiangalia goli 3 afu tunapigiwa mpira mwingi. Yaani kila namna ambayo nikiangalia naona kabisa sisi hatuwezi kurudisha haya magoli. Nilihuzunika sana kwa sababu kupigwa 3 nyumbani kwa timu kubwa kama Yanga ni inaumiza sana. Wengi tuliumia.
Makame, tumalizie hapa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Coastal Union, Mbeya City, wale ambao labda wanadhani mashabiki wakiwa uwanjani tu wale ni mashabiki tu na sio watu wengine huku mtaani? Huku mtaani hawana vitu vya kufanya.
Mashabiki mimi nawaambia kwamba ukiamua kupenda kitu wewe kipende tu na kisupport vile vile. Ujue kila mtu ni chanzo cha mafanikio ya kitu fulani. Si unaelewa? Na sisi mashabiki kama tunapojipanga hivi, yani sio kama mtu unavyojitoa sana kwenye timu kama hauna shughuli za kufanya, au mtu unavyojitoa kwamba una hela ya kuchezea. Hapana, yani sisi tunakuwa, yani kazi zipo na zile hela ambazo tunakuwa tunazitumia sisi labda viwanjani, labda kusafiri na timu, yani zile tunakuwa tunatumia pesa yetu, na pia sio kama hatuna kwa kuzipeleka, ila kwa sababu umeamua kukipenda kitu na lazima unataka uone kwa ukaribu kikifanikiwa. Kwa hiyo unaamua tu kufanya vile kwa mapenzi tu. Kwa hiyo kama mtu kiamua kujitoa, jitoe tu kwa moyo wote mpaka pale tutakapofanikiwa. Na ndio maana sisi mashabiki wa Yanga au mimi Akilimali Makame, mimi huwa siangalii nimetumia gharama ngapi au mimi huwa siangalii nimeacha nini, ila nachoangalia sana ni kwanza mafanikio, yani timu ishinde kwanza. Yani timu ikishinda mimi huwa najisikia raha sana, yani zaidi hata ya kuwa na pesa. Yani najisikia raha zaidi ya kuwa hata na pesa. Yanga ikishinda nakuwa na burudani mno. Kwa mfano kama mechi ya juzi hapa Yanga na Biashara United, yani unatoka uwanjani unakuta huku mashabiki wa Simba wanalalamika, yani mimi wanavyoumia vile ndo nasikia raha sana mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni mpira, ni burudani, na nimechagua timu nzuri sana ambayo inanipa furaha muda wote. Naipenda sana Yanga.
Bwana, wanasema ukijisifu na mbio msifu na anayekukimbiza. Yanga anaongoza ligi hivi sasa, lakini Simba nafasi ya pili. Unawaambia nini Simba?
Simba kwanza ni timu nzuri. Mimi hapa naongea kisoka sasa kwamba Simba wana timu nzuri sana. Yaani tofauti na watu wanavyoiangalia kwamba unaweza ukatumia neno rahisi tu kama Simba mbovu, lakini Simba ni timu nzuri. Yes. Ila Yanga ni wazuri zaidi msimu huu kuliko Simba. Msimu uliopita Yanga tulikuwa na timu nzuri, lakini Simba alikuwa na timu nzuri kuliko Yanga. Na ndio maana unaona Yanga tuliongoza ligi kufikia mzunguko wa pili, ufinyu wetu wa kikosi ukatuponza, tukaweza kukupoteza lile kombe, akachukua Simba. Na mimi sikuumia sana kwa sababu Simba alikuwa bora, alituzidi. Viongozi wamekaa chini wakaangalia tunaweza tukaboresha sehemu gani, wakakubali mapungufu yaliyokuwepo. Wameweza kuleta watu ambao sasa sisi tunaonekana tuko juu zaidi ya Simba. Ila Simba sio timu mbaya. Nafikiri kwa hapo watu watakuwa washanielewa. Nimeongea vizuri sana kwamba Simba wana timu nzuri, ila Yanga wazuri zaidi ya Simba. Kwa hiyo kwenye ubingwa lolote linaweza likatokea. Mpira una maajabu. Unaweza kukuta ukacheza kweli, zibaki mechi mbili, mwezi anakuja kupindua na kuchukua ubingwa. Hii inatokea mara nyingi sana. Ila Kwa nafasi ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu siioni. Mimi naiona Yanga inakwenda kuchukua ubingwa wa 28 ligi kuu soka Tanzania bara.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nimekaribia hapa lakini siku nyingine pia nitakuja tena hapa.
Karibuni Ya, karibuni sana.
Tutazungumza tena.
Mimi mwenyewe nimefarijika kuona Mpenja TV kwa sababu hii ni media kubwa katika media zinazoheshimika Tanzania. Ya, Mpenja TV huwezi kumtoa. Top 2 huwezi kumtoa Mpenja TV. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kutembelewa na Mpenja TV nimefurahi, nimejisikia faraja. Nafikiri hata watu wataniona wengi maneno niliyoongea nini. Mimi nashukuru sana uwepo wenu hapa na naombea muendelee vizuri, mfanye vizuri na vizuri na vizuri zaidi.
Amin, amin. Nikushukuru ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nimetamatisha. Alikuwa ni Method. Method nani?
Method Daniel Chem.
Method Daniel Chem.
JR.
Chem JR.
Chem Junior ndo mimi hapa, Chem JR.
Method Chem JR, Chem Junior ndio ambaye nimezungumza naye, almaarufu kama Akilimali Makame. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Oh, in! Wow.